Wewe unajua nini kuhusu mbingu? Wewe unajua nini kuhusu kurudi kwa Kristo? What do you know on a personal level? The Bible says a time is coming ambayo ulimwengu utakuwa na kiu na njaa, na sio ya chakula na maziwa na kuku, lakini ya neno la Mungu. Wenye watasurvive ni wenye wameweka neno la Mungu. Ndio maana Daudi anasema neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisifanye nini? Wewe umeficha nini ndani ya moyo wako? Do you have the word of God in your heart? That is the only sign of maturity. We have Christians ambao tukianza kuomba hapa tutataja mashida zetu kuanzia asubuhi mpaka jioni, but you will never find Christians who pray with scriptures. Jiulize tu saa hii, ukianza kuomba, tuseme hapa tunafanya maombi ya marathon using scriptures, utaishia na dakika ngapi? Wewe unajua scripture tatu peke yake. Tatu peke yake ndio wewe unajua, ndo zako za Alpha na Omega. Tukinyang'anywa hizi mabibilia, Wakristo watabaki? Hizi Biblia zikiondolewa saa hii, tutakuwa na watu ambao watasimama kuhubiri Injili without Bibles. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it is not supposed to be on paper alone, it is supposed to be in your heart. Ndio maana Bible inasema meditate upon it night and day. Muitafakari mchana na usiku. The reason ninatafakari neno la Mungu ni kwa sababu I am transferring the knowledge of the book into my heart. Bwana Yesu asifiwe. That is the level ya maturity ama kukomaa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na shida ya kudiscern, then you have a problem. You need to grow. I am saying this kwa sababu Bible inasema inafika wakati lazima utoke kwa maziwa uanze kukula chakula kigumu. Chakula kigumu ni wakati you do not depend on the pastors ndo wakupatie program ya maombi ndo ukuwe na siku ya kuomba. Chakula kigumu ni kujua mimi mwenyewe kibinafsi niko na program yangu ya maombi kando na ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maturity na kula chakula kigumu ni kujua kando na kanisani, nyumbani kwangu I have my secret place ya kutafutia Mungu. Do you have an altar in your house where you call upon God? Unasemaga this is my place ambayo nimeitengeneza ya kumuitia Mungu. Do you? But we don't have time. Hatunaga time home. That is why tukifika kanisani tunang'ang'ana sana. Ibada haziendi, zinakuwa za kung'ang'ana ng'ang'ana, tulazimishe lazimishe mpaka tutafute vitu za kuwachangamsha ndo mchangamke. Kwa nini? Kwa sababu we do not prepare at home. Tulikuja kutafutia upako, neema, kila kitu tuipate hapa. Lakini Biblia inasema kabla haujatoa dhabihu yako jiandae. Napendaga kusema kujiandaa haimaanishi ni pesa ngapi nitatoa. Inamaanisha lazima nijiandae kwa ibada. I need to have prepared myself for service. Swali ni, did you prepare yourself before coming here? I'm not talking about your good clothes. Kuprepare si kusema mimi napangaga nguo yangu Saturday na kwa nimeipiga pasi Saturday ndio nikuje kanisani. Preparation ni wakati ambapo moyo wako ndo umeandaliwa. Unajua moyo wako ukiandaliwa kwa ibada, hatutakuwa na kazi mingi mingi hapa. Utafika Mungu aanze kuhudumia. Kwa sababu nilikuwa home niliambia Mungu, nikifika kwa nyumba yako nataka ufanye hivi. Mungu, nikiingia kwa nyumba yako nataka nihisi uwepo wako. Mungu, nikiingia kwa nyumba yako nataka nikuone ukifanya kazi kwa maisha yangu. That is why unasemaga, mimi nimeingia church miaka nenda miaka rudi, nimetoka hakuna kitu ilifanyika. Haikufanyika kwa sababu wewe unakuja kutafuta Mungu asubuhi.